Rais Uhuru Kenyatta ameunda kamati ya wabunge 10 kutoka katika bunge la taifa na kuwapa jukumu la kufanyia maandalizi ya mkutano wa Jubilee ambao unatarajiwa kufanyika Ikulu wiki ijayo. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega inalenga kupata idadi ya wabunge yenye uwezo wa kisheria kufanyia marekebisho uongozi wa bunge. Wabunge kutoka maeneo 8 yaliyokuwa mikoa 8 wamealikwa, na ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi ana taarifa zaidi.
Shughuli ya kinachodaiwa kuwa kurejesha nidhamu katika chama cha Jubilee imeingia hatua nyingine, huku sasa jukumu la kuandaa kikao cha wabunge wa bunge la taifa likipewa kamati maalum. Leo asubuhi, takriban wabunge 10 kutoka chama cha Jubilee na vyama vinavyoafiki utaratibu wake walikutana kwa zaidi ya saa 4 katika ofisi ya mbunge wa Kieni Kanini Kega, mada kuu ikiwa kuweka mikakati ya utakavyoendeshwa mkutano wa wabunge unaotarajiwa Ikulu wiki ijayo. Kanini Kega na kamati yake wana jukumu la kuhakikisha idadi ya wabunge watakaohudhuria mkutano wa Ikulu watatosha kufanya mabadiliko yoyote ambayo huenda yatahitajika. Waliokuwa kwenye mkutano wa leo, mbali na mwenyekiti Kanini Kega, ni mbunge wa Eldas Adan Keynan, mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Jimmy Angwenyi, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, mbunge wa Cherangani Joshua Kuttuny, mwakilishi mwanamke wa Wajir Fatuma Gedi, mbunge wa Igembe Kaskazini Maoka Maore, mbunge wa Moiben Silas Tiren na mbunge wa Mathioya Peter Kemari.
For us, we are having tea, we are colleagues, we are age mates, and of course, there are many things that age mates discuss. And today is a holiday, so we are comparing notes.
Ni kwamba sisi tumepewa nafasi na rais kumfanyia kazi, na kati ya ajenda ambazo sisi tunazijua rais ameziweka mezani, ya kwanza ni ajenda 4, pili tuna handshake, tatu tuna BBI, ya nne ni kujaribu kuangalia na kutazama kwa makini jinsi tunaweza kuregesha heshima na heshima ya rais ndani ya bunge.
You know very well this economic stimulus has to pass, and the president has given us 1 billion. We hope to put that money to proper use.
Kadhalika, wabunge hao wamejitenga na madai kuwa wana nia ya kumng'atua naibu wa rais William Ruto, huku wakisema si muhimu kwa sasa, na madai hayo yalianzishwa na wandani wa Ruto kama njama ya kuteka hisia za Wakenya.
This is a scheme to try and whip public emotions, to try and gain sympathy, and I don't know where they're heading to. So for me, I want to say in no uncertain terms that we have no motion to impeach the deputy president. We have no intention to do that because that is not part of our agenda.
Hali ya Tanga Tanga imekuwa ni tetezi, hali yao mahali ambapo wanatembelea na kusimamia imekuwa telezi. Wanajaribu kutafuta sababu ambayo itawapatia huruma kutoka kwa wananchi.
Wabunge hao wakiongozwa na Kega pia wamepewa jukumu la kuwazungumzia baadhi ya wabunge ambao ni wandani wa Ruto ili kuwashawishi kuunga mkono kamati hiyo na mkondo wa utendakazi anaotaka Rais Kenyatta. Kennedy Mureithi, NTV.
Fake, fake, fake kila kitu.